Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Yes, mtazamaji wa Umela Media, shukran sana zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa inaitwa leo. Wajibu wetu ni ule ule kuhakikisha kwamba unakuwa unapata kitu ambacho ni bora siku 7 za wiki kwa saa 24 za siku. Na sauti ambayo unaisikiliza hivi sasa ni Swak Saidi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Na kwenye michezo hii leo kubwa ni kuhusiana na Simba Sports ambao wanakwenda au wanafanya maandalizi kwa ajili ya mechi ya marejeano dhidi ya National Ahly kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ambayo inategemewa kuwa ya maamuzi kwa Simba kwamba wanasubiri msimu ujao kwa ajili ya michuano hiyo au wanaendelea hatua ya nusu fainali pale Cairo, Misri. Kabla sijaendelea mbele, ni kukumbushe kubonyeza neno subscribe. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe unazipata taarifa zetu kwa wakati pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa ni kwamba mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Amri Kiemba ametoa ushauri kwa Simba juu ya kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba wanafuzu hatua ya nusu fainali kwenye mechi ya marejeano. Kwanza kabisa, Kiemba anawataka wana Simba na mashabiki wao watambue wazi kwamba mechi ambayo wanakwenda kucheza sio mechi ya kitoto hata kidogo. Na hii ni kutokana na matokeo ya awali ambayo Ahly wameyapata kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo ilishuhudiwa Simba ikifungwa bao 1-0. Maana yake ni kwamba Al Ahly tayari wenyewe wanao mtaji wa bao moja na ni bao la ugenini, bao ambalo Simba sasa itabidi kwanza wakalifunge pale Cairo, Misri ili waweze kulevel aggregate na baadaye waangalie namna gani ambavyo wanakuwa wanalitafuta bao la pili, huku wakizuia National Ahly wenyewe wasiweze kupata bao ili tu kuweza kuhakikishia ushindi. Lakini Simba lazima watambue kwamba National Ahly wanapokuwa pale nyumbani huwa ni timu nyingine kabisa ambayo inakuwa inahitaji kulinda heshima ya uwanja wa nyumbani na wachezaji wao, ubora wanao, hali kadhalika support ambayo wanakuwa wanaipata kutoka kwa mashabiki wa kutokea pale pale Cairo na hata nje ya mipaka yao. Kwa hiyo Simba lazima waende wakiwa wamejiimarisha mara mbili zaidi ya ilivyokuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Eneo la ushambuliaji la Simba lazima liwe makini katika kutumia nafasi wanazokuwa wanazipata, na yasitokee kama aliyokuwa ametokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwamba mchezaji mmoja anapata nafasi mbili au tatu lakini anashindwa kutumia hata moja. Kwa hiyo kama itaenda kujirudia pia hiyo pale Cairo, Misri, maana yake ni kwamba Simba watakuwa kwenye mtihani mzito. Lakini vile vile backline ya Simba inabidi waendelee kuwa makini zaidi. Inonga Baka, Chemalon na wenzao lazima wahakikishe kwamba wanalinda vizuri lango lao, kwa sababu National Ahly wenyewe watahitaji na wao pia kuongeza bao ili tu kuweza kuongezea mlima upande wa Simba na washindwe kupanda pale kwenye pale nchini Misri. Kwa hiyo backline ya Simba inabidi kuwa makini zaidi. Kwa upande wa golikipa Ayoub Lakred amekuwa na ubora mkubwa sana pindi anapokuwa anacheza mechi za kimataifa, wanapokuwa Simba wanapambania kitu fulani, Lakred na hata Aishi Manula kama ataanza Wali Salim bado ni magolikipa wazuri. Mfano mzuri kwenye mechi iliyopita unaona kwamba Lakred amefanya save, lakini mabeki wa Simba wameuangalia mpira na wanashindwa kuuondoa mpaka wanakuja maforward wa Al Ahly wanakuja kupachika bao na hivyo kuwafanya Simba kuwa na mlima mzito wa kupanda. Lakini vile vile ukiangalia Simba inabidi wacheze objective football, mpira ambao unakuwa na lengo mama.
Kitu gani ambacho unakuwa unakitaka kwenye mchezo, kwa sababu gani unakuwa unakitaka kitu hicho kwenye mchezo, na matokeo ya hicho kitu kwenye mchezo yatakuwa ni nini. Lakini vile vile mtazamaji, unaweza kuniambia wewe kwa maoni yako unaiona Simba ikitinga nusu fainali mbele ya National Ahly au unaona kwamba shughuli ndio imeishia kwa Mkapa? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na mambo yatakwenda vizuri zaidi.